Nilikuwa nasemaje?
Mhm.
Nilikuwa na shida uniazime kiasi cha hela.
Ah, okay.
Uniazime kiasi cha pesa, nimekuwa na changamoto kidogo ambayo imenitokea huko nyumbani.
Kama kiasi gani? Okay, kama kiasi gani?
Nilikuwa na shida ya 50,000 uniazime blaza.
Ah, 50,000.
Eh.
Ah, okay, basi hamna shida. Ila mwanangu bwana, mimi ndugu yangu kuna kitu kinanichanganya sana.
Mm. Mm.
Hivi unamjua huyo?
Namfahamu, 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 namfahamu.
Mbona kama umeshtuka ndugu yangu?
Unajua bwana nilikuwa mbali kidogo, si unajua vitu na changamoto zilizotokea huko.
Au unaenda unapita humo humo mzee?
Ah, hamna, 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 si unajua, hamna, hamna kiongozi.
Bwana, sasa mimi mwanamke nampenda sana.
Huyo.
Sana, ila ananisumbua vibaya mno. Yaani ananisumbua vibaya mno. Sasa basi, kama utanihakikishia huyu mwanamke mimi naweza nikampata. Blaza, ondoa shaka. Kama ndugu yangu utahakikisha kwamba huyu mwanamke mimi nampata. Wewe namba 50,000 bro.
Eh.
Nakutumia 100,000 hapa hapa sasa hivi.
Itakuwa vizuri blaza.
Au vipi?
Eh.
Bwana usiniangushe mzee wangu.
Eh, fresh.
Au vipi? Kwa hiyo sema Mungu nikutumia kwenye namba gani?
Huyo namba nitajie namba.
Namba ni 06 80 68 36 85.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Shika.
Bwana, shukrani sana.
Mm. Au vipi ndugu yangu?
Shukrani sana.
Basi fresh wanangu, hamna noma hilo.
Ah, fresh blaza.
Bwana karibuni sana.
Da, hamna shida.
Ila brother, naomba chukulia issue si serious bro.
Eh.
Usije ukanitangaza lakini bwana.
Relax blaza. Hamna shida blaza, unawaza eh.
Au vipi?
Hamna shida.
Pamoja sana wazee wangu. Au vipi?
Fresh fresh. Poa poa.
Poa poa wazee, karibuni sana wazee.
Baridi. Poa poa.
Poa poa wazee wangu.
Poa poa.
Poa poa.
Alafu chama,
Eh.
wakati wa mshikaji tupo kwa mshikaji pale, hata alikuonyesha ile picha kwenye simu. Kama ulionyesha kama unasimuka fulani hivi, kwani alikuonyesha nani?
Tena wewe ushapata hela. Mambo mengine hayakuhusu.
Ah, tumefikia huko rafiki yangu.
Oa.
Basi kumbazi kaka, twende.
Tuondoke.
Na mi ana mapozi na mi, oh, ana mapozi na mi, oh, oh lo lo lo, mdogo teni plus.
Oh, karibu mume wangu kipenzi.
Asante mke wangu, niambie.
Pole na mihangaiko ya siku nzima.
Asante mke wangu. La kabla ya yote, na njaa sana, niandalie chakula nile.
Chakula kipo tayari.
Sawa, niandalie.
Subiri kwanza. Tuondoke. Unajua kwamba wewe ni handsome sana.
Najua la, asante mke wangu. Ila hata wewe pia ni mwanamke mzuri sana, ndio maana nimekuweka ndani tukakaa pamoja.
Lakini mume wangu,
Mm.
ni miezi 3 sasa hatujaonana. Nimekumisi mwenzio.
Mke wangu, najua shida wakati tukifika utafanya yote, usijali, utaenjoy tu mke wangu. Relax. Unasikia?
Pengo moyoni mwangu ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi, naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah, yeah.
Wa mwanangu, sitaki unipigie simu. Mwanangu ni snitch. Nimekupigia simu uniazime pesa nadaiwa kodi. Mama mwenye nyumba kabadili kitasa. Nimekuelekeza vitu vyote mwanangu. Afu nakukuta mwanangu nampa demu hela. Oa. Mara ngapi mimi nakusaidia mwanangu wewe? Ni mangapi mimi nimefanya kwa ajili yako leo unakuja kunifanyia kitu kama hicho? Oa, kuanzia sasa hivi mimi sitaki mazoea na wewe. Nikaushie. Kwa sababu umenifanyia snitch mwanangu. Mara kumu usema tu kwamba na hela lakini ina mipango yako mingine, lakini sio kudanganya huna hata 100. Alafu mimi nakuta kichochoroni pale unambanisha demu ule unampa hela. Eh? Oa, nikaushie mwanangu. Huu snitch hamna urafiki hapa mwanangu. Kwani mara ngapi namfanyia yule? Shida kibao amenididia nampa. Eh? Ha. Oya. Kwa nini nimekuambiaje? Sitaki mazoea na wewe mwanangu. Shida ni za kwangu. Kwa kama shida ni za kwangu, nitazimaliza mwenyewe.
Kaka, mimi naelewa ni jinsi gani ambavyo una hasira dhidi yangu. Lakini huwezi kujua mimi nimepitia situation gani na yule mwanamke mpaka unatukuta ninampatia pesa pale. Lakini naelewa jinsi gani ambavyo unahangaika. Naelewa ni wapi ambapo tumetoka mimi na wewe. Siwezi kukutupa kupitia hili kaka. Ni vitu vingapi mimi umenisaidia kama ndugu yako. Kupitia shida hii mimi ndo nikuache kweli ndugu yangu? Lakini hata hivyo mimi nimekuja, tusiongee sana na kiasi cha pesa hapa nataka nikuwekee kwenye akaunti yako hapa. Nimehangaika kaka, mimi nimekupambania. Mimi nahangaika na kupambania wewe. Siwezi kukuacha kakaangu. Kuna kiasi cha pesa nimekuingizia kwenye akaunti yako hapa. Unaweza kuangalia kaka, mimi sikuongopei, angalia. Hiyo hela mimi nimeiazima. Nimehangaika, nimeazima hiyo hela. Kwa hiyo wewe nenda kalipe kodi. Ukishalipa kodi njoo. Mimi na wewe tutahangaika, tutajua hiyo hela tunaipatia wapi. Mimi acha niende. Ila kuwa na happy rafiki yangu. Kuwa na happy. Kuwa mwenye furaha. Changamoto zipo tu katika maisha. Kuwa na happy. Mimi ngoja
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe, pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi, naishi kwenye kivuli cha mistake of love.
Kwa hela kaipataje pataje? Hao walikuwa wananitania.
Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe, pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi, naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah.
Shikamoni.
Mara baada leo.
Salama.
Karibu.
Asante. Mama Doni nimemkuta?
Yuko ndani.
Naomba mniitie.
Madoni. Madoni. Abe.
Kuna mgeni wako.
Haya, nakuja. He? Wewe tena? Eh? Leo sihitaji mengi na wewe kijana, sitaki usumbufu.
Mi pia sihitaji maneno mengi mama. Naomba uniambie unadai kodi ya miezi mingapi?
Kwani umekaa miezi mingapi?
Okay. Naomba nitajie namba yako.
Namba ya nini baba? Ya NIDA, ya kadi au ya benki?
Nitajie namba yako ya simu. Nataka nikulipe kodi yako.
Unataka kunilipa kwa simu?
Ndio.
Kwa hiyo nataka namba inaingiza pesa.
Yeah.
Haya, andika. 0749.
Ndio.
45.
Ndio.
29.
Sawa.
18.
Saumu eh? Na imani ushaiona.
Nimeiona ndio.
Sawa.
Ndio hii SHABII eh?
Ndio hiyo hiyo.
Hela ya kutolea.
Mama, sijaja hapa kuongea sana. Naomba tu funguo wangu niondoke.
Esther! Esther! Naomba kibegi changu hapo. Ufungua getini uache ndani.
Haina haja ya kuniambia hivyo. Funguo zenyewe zinajieleza. Kingine, sitaki usumbufu. Kodi yako nishakulipa.
Ya kuvumilia afu naniletea nyodo hapa.
Tajiri umepoa, tajiri una baya. Tajiri umepoa, tajiri una baya. Eh bwana eh.
Baba vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida mambo ya ndani.
Fresh sana.
Sawa kabisa.
Tajiri umepoa. Wakati nipo kule nakuja, nilikuwa nakufananisha na tajiri mmoja hivi kwetu Lindi kule.
Yupi tena huyo ndugu yangu?
Kusini kwetu kule Mtwara.
Chitooli huko.
Sasa bado kaoneka.
Ah.
Kaoneka.
Wewe ndugu yangu una maneno mengi sana mzee.
Tajiri umepoa.
Una maneno mengi sana baba.
Yaani ningelikuwa na dada tajiri yangu, mimi ningekuabidhi.
Ah ah.
Ningekupa.
Bure kabisa.
Bure kabisa. Hapo kwenye dada hapo nimekumbuka. Kuna dadangu mmoja hivi Mwantumu. Mwantumu nimemkumbuka Mwantumu.
Mwantumu tena babu.
Mwantumu. Ila Mwantumu ule alibakwa. Na Kajongole alibakwa.
Hapo ishakuwa changamoto bwana.
Hamna wale watoto sasa. Wana akili sana. Yule mmoja unamrithisha nyumba. Umeona hapo? Yule mmoja unamtwanga kiwanja.
Hapo mwanangu, hapo game hapo tunaanza 3-0 hapo mzee wangu.
Na mmoja unamnunulia gari.
Yaani filimbi inapigwa tu hapo 3-0 tayari scoreboard mzee. Ah, acha mambo yako.
Watoto wale wana akili balaa.
Niambie ndugu yangu.
Juzi wakati umekuja kwenu pale na mshikaji wangu ule Chama, kuna picha ulimuonyesha kwenye simu yako.
Yeah. Yeah.
Afu alionyesha kama kitu fulani, alishtuka.
Yeah, nakumbuka. Alishtuka fulani. Yes, ndio kabisa.
Ukamwambia sijui nisaidie huyo mwanamke mimi namtaka. Sasa nilikuwa nasema da, kwa nini asinipe kazi mimi?
Kweli?
Yule mimi ndo mjanja town. Yaani yule nilimwacha kitoli amenikuta mimi mjini hapa.
Unamfahamu lakini huyu? Ngoja.
Onyesha picha yake.
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi. Naishi kwenye kivuli cha mistake.